Mbunge wa jimbo la Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka amesema Tanganyika haiwezi kuimeza kiuchumi Zanzibar na kuwataka wabunge wa kambi ya upinzani kupeleka bungeni hoja za kujenga umoja wa Watanzania na si kuubomoa. Profesa Anna Tibaijuka ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2016/17.
Tanganyika kwa mtizamo wa kiuchumi, Tanganyika haiwezi kuinyonya Zanzibar. Tunapoleta hoja zetu tuzilete kwenye mantiki ambayo sasa haipotoshi umma na Watanzania na kuleta vurugu katika nchi hii. Kisiwa cha Zanzibar nilisema katika wakati wa Bunge la Katiba, nilisema na narudia, kisiwa cha Zanzibar huwezi kusimama ukasema itakuwa Singapore. Itakuwa Singapore lipi? Haina bandari. Komoro ina hali gani? Komoro ina hali gani?
Amesema ipo haja kwa wakuu wa wilaya na mikoa kuendelea kusimamia maadili katika maeneo yao ya kazi kwa lengo la kukuza na kuimarisha nidhamu ya watumishi wa umma.
Katika kata ya Mubunda na kata ya Karambi wako katika hali ngumu. Hakimu pale anakula rushwa ya waziwazi. Sasa hatuwezi kusema kwamba mkuu wa wilaya ambaye anasimamia maadili ya mahakimu au mkuu wa mkoa ambaye anaangalia aache mambo yaende kama yanavyokwenda. Uhuru wa muhimili wa mahakama haumaanishi kwamba wafanye wanavyotaka.
Kuhusu utendaji kazi wa Rais John Pombe Magufuli, Profesa Anna Tibaijuka anaeleza.
Serikali ilipofanya kazi pole pole wakasema serikali ni dhaifu. Nikasikia kauli kwamba rais huyu ni dhaifu. Sasa rais anapofanya kazi anasimama mtu anasema rais anakwenda kiimla. Please. Mbona tunapingana? Tunapoimarisha sheria, justice delayed is justice denied. Kama hakuna vifaa vya kutosha katika mahakama haiwezekani. Nampongeza Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye tayari ameshawawezesha muhimili wa mahakama kusudi waweze kupata fedha wanazozihitaji kusudi kesi ziende kwa haraka haraka.
Peter Edson, Mwananchi Digital.